Leo tuko na mmoja ambaye anakimezea mate hiki kiti cha ugavana almaarufu Hassan Omar, ama ukipenda Sarai vile wanavyoita pale mitaani. Karibu sana katika studio mheshimiwa.
Asante sana, asante sana. No, asante sana. No.
Habari ya Mombasa mheshimiwa?
Tuko salama, tunashukuru Mungu. Salamu alaikum.
Mko salama? Alaikum salam.
Tuko salama, tunashukuru sana.
Ndio.
Na leo katika hizi siku mbili tatu tumekuwa Nairobi tukifanikisha uhusiano wetu baina ya UDA ama vuguvugu la Hasla na chama cha ANC.
Okay. Ndio.
Maanake sote sisi azma yetu ni moja, kurekebisha uchumi ambao sote tunajua rais anayeondoka alituweka katika hali duni sana.
Okay.
Na tutarudi Mombasa sasa aliposema.
Hivi mheshimiwa, katika muungano, maanake umeanzia pale katika muungano, tayari ni muungano ama mko katika mazungumzo?
Tuko katika mazungumzo.
Can you say it's a coalition?
Wajua hii ni ile kama ile mwaishi pamoja, mjuane maadili yenu, alafu mujue vile mutaweza kufanya rasmi ule mkataba wa kisheria.
Okay. Mimi nilikuwa nafikiria maybe wakati mkajitokelezea mkaamua mwende Bomas of Kenya, mlikuwa mshaongea mkaelewana na kadhalika na kadhalika.
Na kulikuwa maongeo muda mrefu sana ili watu kuondoa ule uhasama uliokuwako na kulinganisha fikra kwamba tujue hizi ndio pembe ya yale ambayo tutakuwa tunayatafuta wakati tunapoingia katika muungano.
Ndio. Okay.
Na ukaona juzi kiongozi wa ANC Mudavadi aliangazia kwa katika pembe tatu ama nne, masala ya ajira ama uchumi, masala ya utawala ama ukatiba na hali ya uzingatiaji wa sheria. Akazungumza masala ya vijana na kina mama na kwa ujumla uwiano wa kitaifa.
Okay, umesema mmeongea kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo hata kiongozi wenu Mheshimiwa William Ruto akisema tunataka Musalia kuja kufanya kazi na yeye, bado maongezi mlikuwa mnaongea tayari.
Alisema hivyo alipokuwa tayari ameanza kupata confidence. Alikuwa tayari ameanza kupata ile msisimko kwamba Musalia huenda akakubaliana kushirikiana na yeye.
Okay. Straight away. Wewe kando na mwanasiasa bado pia vile vile pia ni mwanaharakati wa kupiganiana haki za kibinadamu.
Ndio.
Kwa hivi sasa Mheshimiwa Hassan Omar, unaona vile mambo yanavyoendelea katika Yala River pale vile. Each and every day unasikia kwamba kuna mili inapatikana pale ndani.
Wapatikana mili.
Na hatujasikia lolote ile kile ambacho kimesemekana, maybe kupata kujua hiyo mili ilitoka upande gani, ni nani alipeleka pale. Labda wewe kama mwanaharakati wa masuala haya ya haki za kibinadamu, maybe do you know anything you can tell us maybe?
Mimi mwanzo kabisa kuna majukumu mawili ya serikali ama dola. Dola lina jukumu la kulinda kila Mkenya, RTP, right to protect. Kwa hivyo kuna either kuna ile kukiuka kisheria either by omission kwa kutotekeleza ama commission kwa kufanya. Kwa hivyo mimi juzi niona katika baadhi ya vyombo vya habari ama magazeti yameandika kwamba wengi wale ambao wamepatikana katika mto Yala walikuwa tayari wako na mashtaka kotini. Kwa hivyo mimi moja kwa moja katika ile analysis ama upekuzi wangu, haya yanaenda sambamba na yale mauaji ya kiholela tuliyoona wakati nilipokuwa katika tume ya haki za kutetea haki za kitaifa. Wakati wale ambao walikuwa ni washukiwa wa kile kikundi haramu cha Mungiki walikuwa hawapelekwi mbele ya sheria, lakini walikuwa wakiuliwa kiholela. Inaonekana hiyo ni kama shortcut tena serikali inajaribu kutumia. Wanasema labda mahakama zimeshindwa, wao watu wanaachwa huru kwa kupitia rufaa ama ile bond ama inaitwa nini, bond. Na kwa hivyo wanaona kwamba njia ya kirahisi ya kukomesha ni kuchukua vijana na kuwa zamani walikuwa wakitumia risasi, wa kupiga risasi kwa kichwa, lakini siku hizi wanatumia, wanakutesa alafu labda wanakuua kwa strangulation, maanake ile haiwachi ule ushahidi ya kwamba kulikuwa na risasi imetumika ama bunduki.
Okay. Kwa hivyo kulingana na wewe, kulingana na unasema kwamba kulingana na maoni yako kwamba ni utekelezaji ambao umetekelezwa na serikali?
Naam, kwa hivyo mimi wao ndio washukiwa wangu wakubwa kwamba kuna kitengo ambacho kinatekeleza haya mauaji katika fikra yao kwamba ndio wanaoimarisha usalama kwa kupunguza wahalifu ambao wako katika mitaa, kwa vile wanaona labda yale mikakati ya kisheria hayafui dafu.
Okay. Okay.
Na hiyo ndio ilikuwa huwa kila siku, hiyo ndio ile shortcut, njia panda ambayo hawa hutumia wakati wanaona kwamba sheria inakuwa ni mzigo mkubwa. Na sisi haiwezi kuwa siku ambayo sheria itakuwa mzigo. Usipolalamika leo, kesho itakupata wewe.
Okay.
Leo wewe hapa tu, mimi ama wewe ama mwingine yote kutoka hii studio, Kuna thibitisho gani kwamba mimi nitaweza fika nyumbani bila watu kunihujumu katikati, wakanipeleka mahali wakakufanyia madhambi? Kwa hivyo hii imeleta hali ya hofu imetanda Kenya nzima, maanake wamefanya kila Mkenya hana tena imani kwamba anaweza kuwa katika hali ya usalama.
Okay. 28 tayari zimeanza tangu ifike saa 2 kamili, zimekatika tangu ifike saa 2 kamili ndani ya Radio Maisha, na hili ni Bunge la Maisha. Nimekuambia kwamba tuko na mmoja wa mgombea wa hiki kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, almaarufu Hassan Omar ama ukipenda Sarai. Hassan Omar, bila shaka paka ukaamua kwamba unataka kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa huu mwaka wa 2022, bila shaka ulikuwa na sababu zako. Maybe kwa hivi sasa kwa mkazi ambaye anakusikiliza Mombasa, maybe unaweza kuambia, tuanze, maybe sababu zako ni gani? Why do you want to become a governor?
Hata sio mara ya kwanza kutetea kiti cha ugavana. Niliwacha kiti changu cha useneta nikatetea kiti cha ugavana mwaka 27.
Ndio.
Sababu ni kwamba wengi ambao wako wanatoka mji wa Mombasa, hata kama mtaki kusema katika maredio ama mkimwona sasa hivi apita na ndevu zake mtapiga picha naye, wanakubaliana kwamba huyu gavana anayeondoka hakutekeleza majukumu yake kabisa. Kutumia lugha ya Kizungu, alifail spectacularly, alianguka ule mtihani. Kama ingekuwa nimpe harufu ya yale ambayo aliyoyatekeleza wakati huu, ingekuwa nimempa D+. Kwa hivyo ameanguka mtihani wa utawala, ameanguka mtihani wa uongozi. Na wakati ule mimi nilikuwa tayari nishaona zile kasoro zake, kwamba imekuwa ni serikali ya kibinafsi, ya kifamilia, ya kuendeleza maslahi ya watu wachache. Na kajaribu sana kukomesha hiyo miaka 5 iliyopita, lakini kwa hiari wa Kenya ama raia wa Mombasa wenyewe wakajiamulia tofauti. Lakini tukaona katika miaka 5 kupitia hata huu muungano wa handshake, mambo yakazama zaidi. Hata ule uwajibikaji uliokuwa katika serikali ya kitaifa ulikwenda chini, kila mtu akawa anajipendekeza kwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga katika ati muungano wa udugu, ambao kwa idadi kubwa iliua kabisa siasa za upinzani. So ikawa zile sauti za kupiga kelele ama za kuleta uwajibikaji zikienda chini kabisa. Vyombo vya habari pia vikaonekana pia havikuwa na ule upelelezi ama upekuzi uliokuwa ukifanyika kawaida katika masala ya kiutawala. Sasa katika jambo sugu ambalo lilitokea ni uchumi wa Mombasa kwenda chini kabisa. Katika uchumi kwenda chini ni katika hii masala ya uhamishaji wa mizigo ambao ni logistics economy ya Mombasa. Ikaathiri kabisa lile ya jambo ama donda sugu la ajira, na likalipanua lile donda likawa kubwa zaidi. So kama kilikuwa ni donda sugu, sasa ni kile hakipoi kabisa. Kwa hivyo na ukaangalia katika yote hayo, katika uhamisho huu, watu waliofaidi baadhi yao ni wale wale ambao ni wako katika utawala. Mtu akapatiwa kandarasi ama concession zile ya miaka 10 ili na yeye awe mmoja wa wale ambao wanatekeleza ile khiana ama ile sera ya uhamishaji wa ile cargo.
Okay.
Kwa hivyo nikaona kwa vile mimi kama Hassan Omar kwa idadi kubwa nimeng'ang'ana kwa namna zangu kuwa mkweli kwa Wakenya. Nimehudumikia katika sekta ya haki za kibinadamu. Nimekuwa senator, nikashurutisha watu wajibike, wakaletwa mpaka maseneta. Na sasa hii wamezidi kuweka msingi wa zile maslahi yao ya kibinafsi. Katika makandarasi ya umma, katika contract za kiserikali, masala ya nyumba, masala ya hiyo mambo ya logistics ama port. So ikabidi lazima kujitokeze mtu ambaye ako na ujasiri. Nje ya kutekeleza, lazima uwe na ujasiri waweza kupasua haya miungano ya uhalifu ambayo yanatekeleza kuhujumu uchumi wetu wa Mombasa.
Okay. So kwa ufupi unataka kutuambia kwamba unawania ugavana kwa sababu unataka kurekebisha uchumi wa Mombasa. Ulete uchumi pale ulikuwa.
Hiyo ndio,
Mojawapo ya vitu ambavyo unataka kufanya.
hakuna namna utaweza kuwa governor wa Mombasa sahihi bila kuwa na fikra katika masuala ya kiuchumi.
Okay.
Na swala sugu kabisa ndani ya Mombasa leo ni ajira.
Tell me something. Kwa kurekebisha uchumi wa Mombasa vile umesema kwa hivi sasa kwamba uchumi wa Mombasa umeharibika. What is the first thing that you need to tackle in Mombasa? Ni kitu gani cha kwanza kile ambacho unafaa ukishughulikie ndio uchumi uinuke Mombasa?
Mwanzo gharama ya maisha imeenda juu sana kwa Kenya nzima, na katika matumizi makubwa katika kila familia zote katika masala ya gharama ya kimaisha, cost of living, ni masala ya chakula. Kwa hivyo kuna namna vile sisi tunataka kukagua vipi zile kodi zetu kama Mombasa County Zinaathiri moja kwa moja katika maanake sisi si wakulima vile. Sisi mambo mingi tunapata kutoka maeneo ya ndani ya Kenya ambayo tunaita bara.
Okay.
Kwa hivyo zile soko ambazo sisi tunazimiliki kama kaunti ya Mombasa na ule usafirishaji wa yale mazao, vipi tutaweza kurekebisha hali ya kodi na nyingine ili mwanzo tupunguze gharama ya chakula kwa Wakenya wote ama wakazi wa Mombasa. La pili ni kwa
So ni kureduce tax, unasema kwamba uta reduce tax?
Lazima.
Kwa tax gani hivi ambao unazilenga sana kwa mfano?
Ndio ninasema tutafanya upekuzi ni zipi zile zinaathiri moja kwa moja bei ya chakula, kama ni rates za katika soko, kama ni masesa ambao watu wanalipa wakati wanavuka ndani ya Mombasa County, na vipi tutashirikiana pia na serikali ya kitaifa kupunguza baadhi ya kodi katika masala ya chakula ili Wakenya wapate fursa ya kununua mazao zaidi katika soko zetu. La pili ni kuhakikisha kwamba baadhi ya huduma za SGR zianze kurudi katika siku 100 za kwanza. Kwamba zile logistics, kwamba ile masharti yaliyotolewa, zile kanuni ambazo lazima watu wasafirishe mizigo kupitia SGR iweze kutotekelezwa, manake imesemekana tayari haiendi, inaenda kando na sheria, ili Wakenya, ili sasa baadhi ya zile huduma ya malori na zile sekta ambazo nyingine zilikuwa zikinawiri kwa ajili ya huu usafirishaji ziweze pia kuanza kupata kurejea tena katika hali za ufanisi
Kwa hivyo hapo ni kumaanisha hapo ni kushughulikia wanabiashara wa SGR au ni wanabiashara wanashughulikia
wa sekta nzima ya wafanyabiashara.
Okay.
Alafu la tatu ni kuhakikisha, unajua sisi tumefanya upekuzi wetu, hawa vijana siku hizi karibu asilimia 64 vijana wa miaka 30 na chini wako katika kazi za kibinafsi, wanafanya biashara kibinafsi, wanafanya hustling. Mtu anauza mitumba, yule amefungua saloon, yule amefungua kinyozi, yule mwingine amefungua kiduka kidogo cha M-Pesa, mwingine amefungua kiduka cha elektroniki. So tunataka pia na wengi tulipowahoji donda lao sugu ilikuwa ni kupata nini, ile kitu inaitwa working capital.
Okay.
Kwa hivyo sisi katika hii Hustler Fund azma yetu ni kuhakikisha tumewaletea yani ufadhili.
Pesa ngapi Hustler Fund ya Mombasa?
Hustler Fund
How much for Mombasa County?
kila, kwa hivyo Mombasa Hustler Fund itakuwa kila mwaka ni kama milioni 660.
600 million.
Maanake Hustler Fund azma yake ni kama kuleta baina ya kila constituency.
Hawa vijana wanaipata namna gani, mheshimiwa?
Itakuwa baina ya kutawekwa kanuni za kisheria. Kila constituency itapata baina ya milioni 100 na 110 ama milioni 120 na 50, kupatana na ile ukubwa wa ile constituency.
Utakuwa unaipata wapi? Utakuwa unaipata wapi, mheshimiwa?
Hiyo sasa kutakuwa na
Kuna ofisi ambayo itakuwa ni Hustler Fund office kama ni Chuda, Makupa.
ya, itaitwa SMEs, eh?
Okay.
Itakuwa ni ofisi ambayo itakuwa chini ya, ama itamilikiwa chini ya ofisi ya wale MCAs. Mpaka sasa hilo ndio pendekezo. So itabidi tutengeze ratiba ama katiba, I mean, sheria kama vile mambo ya CDF.
Hivi hao vijana watakuwa hizi pesa wanapatiwa, wanaregesha, ama pesa itakuwa ni namna gani?
Ni revolving fund.
Okay.
Unapawa kwa bila ya kodi zile ama inaitwaje ile riba kubwa, ili uweze kuimarisha ile biashara yako, na ikishaweza kuimarika kwa vile hukupatiwa zile loan za Shylock na Fuliza ambazo zinakudhalilisha, so utaweza kufanya biashara yako, na kama ni bodaboda uweze kuimiliki, na sasa na wewe pia sasa uwe na namna ya kuregesha.
Kwa hivyo ni mkopo mnawapatia vijana?
Ile ni mkopo ambayo ni easy and accessible.
Mtakuwa mkiwapatia vijana mkopo.
Maana tumesema watu wengi hawana kitu inaitwa working capital.
Okay. Ndio. Nataka tuende katika matatizo ambayo yanakumba wakazi wa Mombasa ujumla. Yaani tatizo ambalo linamsukuma sana mkazi wa Mombasa. Kwanza, kitu cha kwanza tuangalie jam zile ambazo ziko Mombasa kwa hivi sasa. There's a lot of jam in Mombasa. Mombasa ni town ambayo haijakuwa na alternative road yoyote. Ushaona, kuingia kutoka Nyali Bridge ndio moja na kutoka ndio moja, either uingie na Changamwe ama utoke na Changamwe, ama uingie na Likoni ama utoke na Likoni. Maybe katika mipango yako kuna vile maybe uko na mipango ya kuja na alternative roads upande wa Mombasa?
Kitu ni kwamba Mombasa sasa hii hakuja kuwa na any major infrastructure development ndani ya city wenyewe ama ndani ya kisiwa wenyewe katika miaka karibu 30. Kama wewe umeishi Mombasa utaona ile barabara uliyotumia Nyali Bridge ndio ile ile kuanzia tu kwa dogo mpaka sasa. Ile Malindi Road ni ile ile. Na wakati ule nasikia hapo wakazi wa Mombasa walikuwa kama 150,000.
Ndio.
Sasa wakazi wa Mombasa ni milioni 1.2, 1.4. Na kwa hivyo unapata kwamba watu wamekuwa wengi. Na kwa hivyo imeleta msongamano sana katika masala ya huduma na ile infrastructure ambayo iko. Kwa hivyo kitu kiko ni kuzingatia vipi tunaweza tuka modernize ama
Do you have plan? Do you have plan? Nataka sasa nisikie kutoka kwako kama gavana mtarajiwa.
sasa mimi hapo ndio unakuja unafanya kazi na serikali ya kitaifa.
Ndio.
Hizo infrastructure kama hizo ni sitaki kuwadanganya kwamba mimi naweza jenga mabarabara na maflyover. Hiyo sio kazi ya county ambayo inaweza kufanya. County inaweza kuleta utetezi wa hali fulani ikiwa imeshirikiana na national government. Sisi barabara zetu ni ndogo ndogo zile za Kisauni zinapitia mitaani pale, kuweka kabro ama kutengeneza, kupanua hizo barabara ndogo ndogo na kuhakikisha ziko na storm water ili kusiwe na mifuriko na mengine kama hayo. Lakini kujenga ma infrastructure, madaraja, ma flyover kama hayo tunaona hapa nje hapa na KTN Center hapa, ni huduma ambayo ni ya kitaifa. Na sisi katika ushirikiano wetu ni kwamba tutaleta baadhi ya hizi infrastructure development kama kivukio kile cha Nyali Bridge, I mean cha Likoni, kupanua kivukio cha Nyali na kuongeza upana wa mabarabara kama zile zinatoka kwenda kuelekea Malindi mpaka maeneo hayo ya mengine yashikane na zile barabara zinazokwenda mpaka Northern Kenya.
Hey, tell me something.
Kwa hivyo yes.
Niambie kitu moja mheshimiwa, maybe kabla uendelee nitakatia pale vile. Wewe uko katika UDA, ambao UDA pia ni mnataka pia kuwania uongozi pia wa hii nchi.
Yes.
Maybe ukiketi na naibu wa rais, manake nakuona sana na mikutano naibu wa rais, nakuona sana katika ikulu pale vile mkipanga hususan maybe mipangilio ya Mombasani pale vile. Maybe mshaifika mkasema kwamba this is the budget that we want for Mombasa to develop.
Sisi kuna kitu tunaita Coast Economic Regeneration Plan ambayo hata tumewahi kuijadili na iko na viungo kama viwili. Moja inaitwa Inua Pwani, moja na nyingine inaitwa moja inaitwa Jenga Pwani na moja nyingine inaitwa Inua Pwani. Ile ya Jenga Pwani ni masala ya ile uchumi samawati, blue economy, masala ya ukulima, masala ya madini yani mining, na masala ya ile special economic zones ili iweze kuimarisha uchumi wa Mombasa. Katika yale masala ya Inua Pwani ni huduma kama vile za afya, huduma, masala ya ardhi na masala ya elimu. Kwa hivyo ndizo ndio tumesema tutazipa kipaumbele. Haimaanishi huduma nyingine hazitakuwa ziendelee, lakini what are the priority areas zile tukiingia sisi leo kama serikali. Kwa hivyo katika moja ambalo tumekubaliana ni kwamba lazima kuwe na modernization ya infrastructure ya Mombasa, especially ile ndani ya kisiwa. Ukiangalia infrastructure yetu ya Mombasa nyingi ni infrastructure ambayo ni kama ya uwizi, ni kutoka poti, kutoa mizigo nje. Hakuna infrastructure ambayo ya kurudi ndani. Hii imejengwa na mabepari ambao hawaoni kwamba Mombasa itakuwa na umuhimu wote kiuchumi.
Okay.
Wao wanasema wana create structure, uwe na malodging, mtu aje achukue mzigo wake autoe, aliweke katika lori, hilo lori lianze kwenda zake Nairobi ama maeneo mengine ya Kenya
Kitu chingine mheshimiwa, pia projects mingi za Mombasa zinachukua time mingi sana. Good example nitakwambia barabara, maybe hii barabara ya Changamwe, Kibarani, kupanda Mazeras.
mpaka Mazera.
Inachukua miaka mingi sana vis-a-vis compared na other places maybe za Kenya. Hapo unacheki kwamba expressway hii tayari imeanzishwa na inamalizika. Na ni mradi ambao nadhani ni wa serikali kuu. Huo pia ni mradi wa serikali kuu. Nini inafanya hizi projects za Mombasa zinachukua time hivi? What is the problem?
Nafikiria ni part ya ile ugandamizaji, ile kitu sisi tumeona tumeita kutengwa, marginalization. Manake hakuna sababu yoyote barabara kama ile ya kutoka airport ama kutoka nje ya Mazera pale Kibarani kushuka mpaka pale Makupa utachukua muda ile iliyochukua kila siku kwa timbwa tu. Kila ukipita pale mara unakuwa diverted hivi, kesho unakuwa diverted hivi. Sijui kwa nini kipande kidogo kama kile kifiki hata kilomita 1 kimechukua fursa wakati kama ule. Unaona kulikuwa na walibadilisha mpangilio wakafanya ile interchange. Kwa hivyo kivyovyote vile mimi ile kabla
Maybe ushai kuinquire kupata kujua what is the problem? Ushadadisi maybe kujua shida ni nini?
katika wakati mmoja nilimsikia yule mkubwa wa KeNHA, Kenya National Highway Authority, akisema watamaliza last year June. So nafikiria kulikuwa na nasikia mgongano kidogo. Nilivyosikia sijaweza kudhibiti ni kwamba ule ufadhili ulikuwa kutoka serikali fulani ya kutoka bara la Ulaya. Hiyo pesa, zile pesa zikatumika katika matumizi mengine.
Samahani.
Ile serikali ikahadhibika sana. Kwa hivyo wakasitisha kidogo ule ufadhili. So nafikiria sasa hii inayoendelea ni yale mapato kidogo kidogo kutoka serikali, na serikali haina pesa. Kwa hivyo wao walifanya, wajua vile pesa zikiwa kwa account zenu, na hii serikali sasa hii iko broke. So wakatumia baadhi ya ufadhili ninavyosikia, na sijaweza kudhibiti, lakini inaenda sambamba na ile fikra kwa nini barabara ambayo tayari pesa ilikuwa ishatolewa Na dola ambayo ni ya Ulaya ambayo inajulikana kwamba iko na pesa na imetoa hizo pesa, ichukue karibu miaka 5 kujengwa.
Okay. Na kusikia kwa hivi sasa ni mtu ambao pia unalalamika sana by the way kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea upande wa Mombasa County pale vile. Yaani kila kitu unalalamika tu wewe, Mheshimiwa Hassan Omar.
Sana.
Lakini pia mheshimiwa ushaikuwa senator wa Mombasa. Maybe wakati ukiwa senator Mombasa mchango wako umekuwa ni gani maybe?
Mimi nilihakikisha nilitekeleza majukumu. Leo watu wengi Mombasa, Kenya hii wakuuliza nani senator Mombasa. Hiyo kwa ajili walikuwa wakiniona kila mahali, walikuwa wakiona mchango wangu katika bunge, kwani wanauliza tu hilo swali kiholela, wanauliza wakijua kwamba kulikuwa na senator alikuwa na sauti. Niliangazia, nilikuwa kila wakati tukimshurutisha Joho, nikiangalia ile bajeti na yale mapendekezo ya bajeti, yale matumizi ya pesa, tukamleta Joho katika kuja kuwajibika ndani ya Senate. Problem wakati huo nafikiria chairman wa lile jopo la uwajibikaji walikuwa ni wao wenyewe watu wa ODM, na wana watu husaidiana kwa namna fulani kuficha mambo fulani, na hizo zote ni katika zile hujuma za kisiasa na za ambazo tunazijua. Kwa hivyo ndio tukasema badala ya kila wakati kutia kwinini kwa hii kidonda na kukipoza wakati kidogo kidogo, afadhali tukipoze kabisa. Na kwa hivyo tunataka kubadilisha kabisa. Kwa hivyo mchango wangu kwa ukweli nikiwa Senate, hata watu wengi sana walikuwa wakiuhisi kwamba tulikuwa tukimwambia huyu ndugu yetu akiwajibika. Huyu ndugu yetu badala ya kutukua yale maoni yangu wakatumia kurekebisha, wana zile stori zao za Kiswahili. Ati uhasidi huyu jamaa, tuonea uhasidi. Mimi ni uhasidi nini? Mimi siibi, sina makazi makubwa, sina ulafi ule mko nao.
Okay.
Kwa hivyo mimi niwe na hasidi na nini?
Ni 44 minutes imekatika tayari tangu ifike saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Mmoja wa wagombea kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa, Hassan Omar ama ukipenda Sarai. Hassan Omar, can you give credit maybe?
Naam.
Kuna credit yote ambayo unaweza kumpatia Hassan Joho for 10 years? Kuna chochote kile ambacho maybe unaweza kusema by the way, maybe hajafika kile kiwango ambacho unasema, lakini angalau unaweza kumpatia credit na kitu fulani. Kuna credit yote unaweza kumpatia Hassan Joho?
Na kabisa alikuwa na concert nyingi sana. Alikiba alijiri hapo, Chris Brown, ndevu zikamea, kukawa na madisco, kukawa na manyuya. Akatuhadaa na yale mambo ya kutupumbuaza wakati yale mambo ya kimsingi yakienda vibaya. Hata yale mambo yaliyote watu wanasema kushurutisha watu kupaka rangi manyumba yao na watu wenyewe ndani yao kuna umaskini. Si wajua ni wale watu mpenda kuvaa nguo nje waonekane ni washefa, kumbe ndani hakuna lolote. So ni ile optics inaitwa. Kushurutia kwenda kuchukua pavement ambazo hazina shida yoyote, tukiziona kuanzia wakoloni tukiwa wadogo tukizipanda, ukatukua ukaweka sijui zile pavement za rangi ya red kwa ajili wataka kupatia kandarasi marafiki zako na jamaa zako. Yaani kila jambo lililofanywa lilifanywa kwa malengo ya wizi.
So there's nothing ambayo amefanya Hassan Joho according to you.
Shekhe, katika miaka hayo iliyopita 10, Hassan Joho amepata 200 billion shillings.
200 billion shillings, 200
2 billion dollars. 2 billion dollars. Jiulize hizi 2 billion dollars katika miaka miwili, tuoneshe jambo moja lile la kimsingi unaweza ukasema ni legacy. Ajira ambalo ndio donda sugu limeenda mrama, uchumi umeanguka, huduma za afya hazijanawiri. Yaani yale mambo ambayo ni ya kimsingi ambayo ni majukumu ya county. Kwa hivyo wajua, na sisemi wao waweza kusema ni uhasidi, lakini sisi tuangalia kwa ile impact ama ile natija iliyokuja kwa raia wa Mombasa. Na ukiangalia sijapata mtu yoyote mwenye akili zake timamu akakwambia kuna jambo limefanyika na mfurahi kwa ajili ya county. In fact tulifanya kitu inaitwa approval rating ya governor's performance hivi juzi, tukataka kujua ushawishi wake ni namna gani, maanake najua tayari amemkumbatia mmoja wa wagombea, maanake ndo atakayemlinda katika maslahi yake na kwa yale hujuma alizofanya. So tukataka kujua atakuwa na ushawishi gani. Tulikuwa na ushawishi wake sahihi, yani approval rating. Wale ambao wanafikiria ndani ya Mombasa Joho alitekeleza majukumu yake ni 11%. Disapproval ni 89%. Hiyo by any definition hiyo ni D plus.
47 minutes zimekatika tangu ifika mida ya saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki.
D minus. D minus. Nasahau.
Anaitwa Hassan Omar, anasema kwamba hakuna chochote kimefanyika Mombasani.
There's nothing ambapo anaweza kumpatia
Katika majukumu yale yamekuwa na athari moja kwa moja kwa raia, kwa mwananchi.
kwa mwananchi. Tuzungumze katika ile swala pia la hizi nyumba za Pakistan.
D minus.
Do you know anything about maybe kuhusiana na development ambayo inaendelea upande ule katika nyumba za Pakistan?
Ule ndio ufisadi wa hali ya juu, ndugu yangu.
Do you know everything?
Utukue rasilimali ya raia wa Mombasa, eka 14, kila eka pale ni karibu 300 milioni. Ukiweka 400, no, 14 times 300 unakuja na karibu bilioni 4. Na ukishapiga hapo bilioni 4, utukue majengo ambayo hayafiki hata bilioni 2 ya ufadhili. Ni kama wewe leo ununue kiwanja cha 100,000, alafu uweke kiosk cha 15,000, alafu useme hicho kiosk kitakaa kwa miaka 20. Yani wazungu wasema makes no economic sense.
Okay.
Akachukua majengo kama yale, akafanya khiana na kile kiwanja chetu, na alafu akachukua kiwanja cha raia wa Mombasa akakiuza, akachukua nyumba akazijenga, akauza katika soko huru. Hiyo sio affordable housing. Affordable housing haiuzi katika soko huru, inauza katika lile soko ya wale watu wako katika mapato ya chini, na baadhi yao zile nyumba zinawekwa kusaidia wale ambao wako katika hali kama vile kama wale watu ambao watu wazee, watu wanaishi na ule vilema, people living with disabilities, na watu ambao wale wanasema katika society wanaitwa vulnerable in our midst, mtu ambaye ako katika hali ya dhiki ya kimaisha. Hata ukienda America, ukienda UK, iko element ya social housing ambayo baadhi zimewekwa ili kuhakikisha imehifadhi dignity ama heshima ya wale watu wako katika ngazi za chini za kimaisha.
Tukibakia bado katika hizo nyumba pia ni Pakistan pale ambapo tumeona kwamba ujenzi wa hizo nyumba ambayo inaendelea.
No.
Kuna mitaa mingine ambayo kwa hivi sasa ukiuliza raia wengi hata hawajui hatima yao ni gani. Mtaa kama vile Makande Estate, mitaa kama vile nyumba za Likoni, mitaa kama vile Chuda. Je, wakazi ambao bado pia wako katika zile nyumba ambazo zinaitwa nyumba za manispaa Mombasa wajue namna gani?
Na ni nyingi pia kandarasi zimetolewa. Ni wale watu tu wanaongojea wakati. So mkiwaregesha hawa madhalimu ambao wanawafadhili sasa kisiasa, mmoja tayari yeye ni mmoja ambaye amenufaika katika hilo jambo, so anataka ugavana kujilinda na kuhakikisha amepanua ule udhalimu wake. Mwingine anawalinda wale, atawalinda wale ambao tayari wamepawa hizi kandarasi. Kwa hivyo mwataka watu kama sisi ambao watapekua wahakikishe kwamba hata kama kuna kandarasi lazima lakini kuwe na haki. Na mimi na imani kuna namna bila ya kuhusisha labda watu ambao ni wanaojiita wawekaji ama investors, ambao tukaweza kuyajenga yale majumba kwa namna ambayo ingekuwa na natija bila ya kuweza kuvipoteza ama kuvitokomeza kiholela rasilimali kubwa kama zile.
Okay.
Ziko namna waweza ukawa na ushirika na wafadhili ama bank wakazijenga yale mapato ya kila mwaka ya ama kila mwezi yakawa yanalipa kama loan, ama ukienda katika hizi fund za ustaafu, hedge funds, equity fund, ukaweza kuleta ufadhili ambao uko na riba ndogo, na ukaweza baadaye wewe mwenyewe ukachora mpangilio ambapo katika miaka 5 10 mkalipa ile deni, nyumba zikarudi katika mikono ya raia na serikali.
Tuende katika siasa kidogo za Mombasani, siasa za UDA pale vile.
Yes.
Hassan Omar na Mohamed Ali ndio mnaonekana kwamba ndio mnaendesha sana hizi siasa za UDA upande wa Mombasani pale vile. Do you think kwamba you'll deliver for UDA?
Sisi tuko na imani sana kwamba pale tulipokuwa kama UDA na pale ODM ilipokuwa sipo leo, hata katika upekuzi wetu, na mimi nawapatia kila mtu uhuru wa kufanya zao. UDA iko leo ndio chama maarufu kabisa. William Ruto ndio anaongoza katika masala ya kura ya urais, na sisi sasa pia tunaongoza katika masala ya kura ya ugavana. Kwa hivyo watu wanataka kubadilisha Mombasa, na mimi naamini despite zile changamoto zilizokuwako, lakini kwa idadi kubwa sana tumeweza kuimarisha UDA, tumeipatia structures, kuna macoordinator sasa hii kuna wagombea ndani ya UDA wasiopungua 200.
Niambie mheshimiwa, maybe like how many seats unaweza kudeliver za UDA maybe katika ubunge hivi upande wa Mombasa?
Katika azma yetu zile ambazo tuko na uhakika mpaka sasa ni 4, na hizo 2 zilizobakia tutazifanyia kazi.
How many seats are you going to deliver for UDA? Nne ni kama gani na gani na gani ukinitajia?
Watakuambia manake wale watajua kwamba
Niambie tu mheshimiwa, ni viti gani ambavyo utadeliver?
tunajua 4 tuko navyo katika kikapu, viwili lazima tuanze tufanye kazi zaidi.
Hivyo kwa guarantee.
Yuko guarantee kwamba you'll deliver 4 seats za UDA upande wa Mombasani.
4 seats na mbili tunazifanyia kazi.
Mnazifanyia kazi.
Okay, wacha tuifanyia kazi zaidi ya Kisauni na tunaifanyia kazi zaidi ya Changamwe, lakini hizo nyingine ni mswaki.
Ndio. Kuna maana madai kwamba kuna mpasuko mkubwa sana katika UDA upande wa Mombasani. Yani it's like kuna two sections za UDA upande wa Mombasani.
Hao ni wanahabari bandia ndio wametoa taarifa hiyo. Hakuna mpasuko. Kunaweza kuwa na changamoto sauti mbili tatu ambazo hazifurahi. Hauwezi katika familia hata yako ya kibinafsi ukaridhisha kila mtu kila wakati. So sisi tunafanya mipangilio. Unajua mimi ni mfuasi mkubwa wa Liverpool. Jurgen Klopp alipoletwa Liverpool, akasema ataka kufanya mambo mabadiliko matatu. Ataka kuleta philosophy ya team, ataka kubadilisha tamaduni za timu, nataka kubadilisha personnel ya timu. So sisi pia na Mohamed na wengine tulipokaa wale tuliopatiwa majukumu ya UDA, tukasema lazima tubadilishe personnel, lazima tubadilishe philosophy ya chama, lazima pia tupanue chama kiwe membership driven. So tukafanya mambo mawili, tukasajili wanachama, tuko na wanachama 170,000 tumesajili, iwe chama cha wasajili. Alafu tuka create kama jopo la aspirants, kili chama kiendeshwe na wanasiasa. Lakini kuna watu mabroka wataka kukalia wawanyonye hawa wagombea kwa kuwadanganya kwamba wao ndio wako na ground.
Okay.
Tukasema kila mtu aende ground, kama wewe kweli una ground ingia katika race. So tupigie kelele. Sasa wako watu wawili watatu ambao walifikiria,
Wako katika UDA ama wako wapi hao watu?
nafikiria bado wako UDA, ambao walifikiria UDA ni Jubilee. UDA si Jubilee. UDA ambayo tuiti UDA, tunaita UDA. UDA si Jubilee. UDA ilikuja na tamaduni zake mpya. Ni chama ambacho kinajumlisha waliokuwa Jubilee, waliokuwa ODM, waliokuwa Ford Kenya, waliokuwa wapi, kuna wengine wa independent, sisi wengine tuliokuwa Wiper. So imejumlisha kila mtu. Kwa hivyo mtu kuja kufikiria ati wewe na Ruto, mimi na Ruto ni washirika wa kisiasa. Mimi sisemi Ruto ni rafiki yangu. Wewe kama Ruto ni rafiki yako sana, wampenda sana, jioni tafutaneni, mwende mkalegatia na Chauro kwa mtawala. Mimi sina shida. Lakini wakati yuko pale kikazi, tutakwenda ile kazi tuliyoipanga.
Okay, madai ya kwamba wakati Mheshimiwa Ruto alipokuwa pale vile kuna watu walivurugwa upande wa Nyali pale vile, na inasemekana kwamba pia wewe ndio ulikuwa organizer. Wewe ndio organizer, watu wakapigwa.
Asalala, mimi ni mtu wa kutetea haki kabisa. Mimi nilisikia baadaye kulikuwa na kama vurugu na baadhi ya watu wakapigwa, lakini mimi sikujua ni baadaye. Wewe wajua, kila saa watu kisiasa hulumbana, lakini wale watu majasiri huwa hawaripoti hizi vitu. Sisi pia sometimes, mimi katika ile siasa iliyopita 2017 tulikuwa tukilumbana na kina Joho, mara tutandikwa huku, mara tupigwa huku, mara tuvutiwa mashati, mara tukatiwa mavifungo, mara nini, lakini ujasiri, urijal, wanaume, ujana huwa unamezesha.
Okay.
Lakini kuna wengine walikuwa wanataka ni watu wa madrama, wakaenda wakaonesha mamfilia filia damu kidogo. Ni ule utoto na ule ubroka wa kisiasa, wanataka kuharibu tu kuanzia waingie wao UDA. Ni matusi juu ya matusi juu ya matusi, kanda zao ni matusi, mpaka mwisho tuwauliza hata wale wapinzani wetu hawatupigi. Na mimi ukiwaangalia vizuri hawa watu kila siku wakiwa katika chama chochote huwapiga wenzao ndani ya vile vyama.
So kuna kupigana katika UDA upande wa Mombasa.
Hakuna kupigana, yani huwapiga. Kuna watu wanaleta uhasama ambao hauko. Walipokuwa Jubilee walifanya hivyo hivyo, walipokuwa Wiper walikuwa wakifanya hivyo hivyo. Lakini wajua, na hata ODM huwa kuna sintofahamu, lakini kwa vile wale ni genuine politicians, ni watu wanatafuta viti vya ukweli. Abdulswamad na Shahbal, uhasama wao uko na vipimo fulani. Huu wa kuharibu wa uvundifu ni mtofauti kabisa.
Okay.
Wajua mimi nikija hapa nikiwa ni mshirika wako nataka ku compete na wewe ndani ya Radio Maisha, ni tofauti na yule aliyokuja na nyundo ya kubomoa.
Mheshimiwa Hassan Omar, 56 minutes imekatika tangu ifike mida saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Hili ni bunge la maisha ambao tuko katika ile kumalizia malizia watu ambao walikuwa wakikusupport wakati ulipokuwa ukiwania useneta na vile vile pia uliwania pia ugavana, inasemekana kwamba wamekutoka sana.
Nani hao?
Ushaona baadhi ya viongozi ambao walikuwa wakikusupport wamekutoka toka sana.
Kama nani? Niambie jina moja.
Ushaona, nitakwambia kwa hivi sasa jina moja, labda ni kwa sababu gani mheshimiwa?
Nani? Maanake mimi wale watu ambao ni watu ambao wameshirikiana na mimi sana mpaka leo wako. Wajua wengine kuna mmoja ama wawili wametoka kwa msimamo wao wa kisiasa. Wao wanamuunga Raila Odinga mkono, mimi nimekatana mkono na Raila Odinga.
Maamuzi hayo mimi siwezi kuingilia mtu na haki zake za kibinadamu ama zake za kisiasa. Na ni mmoja ama wawili ambao wameniambia kiugavana watanyamaza, kichama watakwenda na Raila Odinga. Kwa hivyo, na ukiangalia pia inaenda sambamba sana na yale maeneo wao wanaotoka kiuzazi. Kwa hivyo mimi sina shida hiyo. Na sasa leo ndugu yangu, angalia UDA. Tuko na macoordinator 38 ndani ya Kenya. Ndani ya Mombasa. Tumejenga structures. Tuko na members 160, 170. Nilipokuwa Wiper tulikuwa na members ndani ya Wiper tena waomba kuaridhia kunisaidia katika nomination, tulikuwa na 25,000 members ndani ya Mombasa. Leo tuko na members 170,000 wa hiari. Tuko na aspirants wasiopungua 200. Kweli kuna mtu ametuacha? Yaani hata kama wewe ni mmoja ulikuwa hujaridhika na jambo fulani. Huu ni muungano na vuguvugu umekuwa kubwa baradufu. In fact, sijawahi katika Mombasa yangu kuongoza ama kuwa katika mpangilio wa kisiasa uko na umaarufu wa aina hii.
Okay.
Na hakuna mtu amekuwa na upangilio wa kisiasa wagombea 200 na wanachama 170,000. Sijui kila kiti kina utazamo huu, umaarufu wa chama umepanda zaidi ya 50%. Huko ni kwenda mbele ama kurudi nyuma?
Kwa mfano kama Hassan Omar hangegombea kiti cha ugavana, preferred candidate wake angelikuwa nani Mombasa? Kwa mfano Hassan Omar maybe angesema maybe anataka useneta, ama Hassan Omar maybe angekuwa anawania ubunge, maybe your preferred candidate angekuwa nani?
Angekuwa Hassan Omar.
So apart from you, hakuna mtu mwingine unaona mambo anaweza kulead Mombasa?
Wajua tuko katika mpangilio wa kisiasa. Ukizungumza jina, wajua hao watu wetu, wapinzani wetu wa ODM.
Kwa hivyo yuko.
Wapinzani wetu wa ODM ni watu wako sana katika propaganda. Watachukua kipande kidogo wakibastardize, wakifanye kwamba sisi tumejitoa ama tumeendorse mtu mwingine. Lakini katika moyo wangu la ingekuwa sikuwa katika utetezi wa huu, najua nikapiga wapi kura, na sio katika wale wawili wa ODM.
Okay. Na ametangaza huyu ambao unajua pia yeye anawania.
Nakwambia. Ha? Na nimejaribu sana kumwambia aje katika mfumo wetu.
Okay. Thank you very much mheshimiwa, unaimaliza namna gani mazungumzo yetu haya?
Mimi niko na imani kwamba tuko na uwezo na tuko na nia na tuko na njia ya kuweza kuimarisha hali za Wakenya na watu wa Mombasa katika mpangilio wetu wa uchumi unaitwa bottom up, ambao sisi tunataka kuleta ufadhili ama pesa katika uchumi ili tuweze kuinua ule inaitwa production, ili tuweze kuwapatia vijana uwezo wa kufanya biashara zao, ili tuweze kuondoa ule udhalimu na kuhakikisha kila mtu amepata mapato kulingana na jasho na bidii yake. Kwa hivyo tunataka kugeuza mfumo wa kiuchumi pindi na mfumo wa kisiasa, kuzingatia katiba ya kwanza, na pili kugeuza uchumi wa, I mean, mfumo wa kiuchumi. Na la tatu katika yale mambo yale ya muhimu pap, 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 ni kuhakikisha kwamba watu wa Mombasa tumewaregeshea huduma zao za logistics ambazo ni za poti, na tumeweza pia kuangalia vipi tutaleta chini hali ya kimaisha ama gharama ya kimaisha.
Thank you very much mheshimiwa, asante kwa muda wako na all the best katika safari yako ya kuwania ugavana Mombasa.
Shukrani, shukrani, asante sana, nimeshukuru.
No ukirejea wasalimie wakazi wa Mombasa.
Asante sana.
Asante.